Kesha la asubuhi Novemba 7 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako. Tunasema asante kwa ajili ya ulinzi wako. Tunakushukuru kwa ajili ya damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili yetu, na kwamba sasa tumepata ondoleo la dhambi. Tunakuja miguuni pako tukileta haja zetu mbalimbali. Kila mmoja sawasawa na aombavyo ukamsikilize, na kila mmoja sawasawa na mapenzi yako ukamjibu maombi yake. Ila ombi letu asubuhi ya leo tukitumaini kwamba utatenda hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kuujaribu ustahimilivu wetu. Petro wa kwanza sura ya 4 aya 12 na 13 inasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili pia katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Wafuasi wa Kristo wanafahamu kidogo sana juu ya njama ambazo shetani na majeshi yake wanapanga dhidi yao. Lakini yeye aketie mbinguni atatangua hila hizi zote ili kutimiza mipango yake ya kina. Bwana anaruhusu watu wake kuwekwa chini ya majaribu makali, si kwa sababu anafurahia dhiki na taabu zao, bali kwa sababu mchakato huu ni muhimu kwa ushindi wao wa mwisho. Kwa upanga wa kweli wa Mungu mwenye uweza tumechukuliwa kutoka kwenye karakana ya dunia na kuletwa katika karakana ya Bwana ili kutayarishwa kwa ajili ya sehemu katika hekalu lake. Katika kazi hii nyundo na patasi lazima zichukue nafasi yake, na baadaye kung'arishwa kunafuata. Usiasi chini ya mchakato huu wa neema unaweza kuwa jiwe gumu ambalo kazi kubwa inapaswa ifanyike kabla ya kuandaliwa kwa ajili ya mahali ambapo Mungu amekupanga kuwa. Haupaswi kushangazwa ikiwa kwa nyundo na patasi ya majaribu Mungu ataondoa kasoro zako za tabia. Yeye peke yake anaweza kukamilisha kazi hii na kuhakikishiwa kwamba atafanya kazi yake kwa ufasaha. Mungu alinionyesha kwamba aliwapa watu wake kikombe kichungu ili wanywe, ili kuwatakasa na kuwasafisha. Kikombe hiki kichungu kinaweza kufanywa kuwa kitamu kwa saburi, ustahimilivu na maombi, na kitakuwa na matokeo yake yaliyokusudiwa juu ya mioyo ya wale wanaokipokea, na Mungu ataheshimiwa na kutukuzwa. Sio jambo dogo kuwa Mkristo na kumilikiwa na kuidhinishwa na Mungu. Neema yake inatosha katika majaribu yetu yote, na ingawa ni makubwa zaidi kuliko hapo awali, lakini kama tutamtumaini Mungu kabisa, tunaweza kushinda kila jaribu, na kwa njia ya neema yake twatoka tukiwa washindi. Tunapaswa tuvae silaha zote za Mungu na kuwa tayari wakati wowote kwa ajili ya kupambana na nguvu za uovu. Hii ni Novemba 7 ya mwaka 2024. Mada inasema kujaribu ustahimilivu wetu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.